Katika kuendelea kutekeleza shughuli mbalimbali za jeshi la magereza hapa nchini, Kamishna Jenerali wa Magereza nchini Suleiman Mungiya Mzee jana Julai 13 amekagua gereza la Kwamgumi lililopo Korogwe mkoani Tanga na kukabidhi matrekta mapya mawili ya mkono power tillers yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 9. Baada ya ukaguzi wa miradi hiyo, Kamanda Mzee amepongeza jitihada za mkuu wa gereza na kutilia mkazo katika ubunifu wa miradi mbalimbali inayofanywa.
Nampongeza mkuu wa gereza, anajitahidi kwa kadiri anavyoweza, na ni jukumu letu sisi uongozi kumsapoti ili afanikishe anachokifanya. Nataka tuwe wabunifu, nataka tubadilishe magereza yetu, tusilime tulivyozoea kienyeji, tulime kisasa, tutafute mbegu za kisasa, ufugaji. Tubadilishe ufugaji. Ufugaji nimeona ndio nimetoa dosari kidogo hapo. Tunataka ufugaji ubadilike kidogo ili tuweze kuona matokeo.
Zana hizo zitaongeza tija katika uzalishaji wa zao la mpunga katika hilo gereza, na pia Kamishna Jenerali amejionea miradi ya mabwawa ya samaki. Mradi wa uzalishaji samaki katika gereza la Kwamgumi wilayani Korogwe ni mojawapo ya miradi mbalimbali ya uzalishaji mali iliyoanzishwa na jeshi la magereza, ambapo inalenga kuipunguzia serikali gharama za huduma na pia kuongeza pato la kodi kwa taifa. Huyu hapa ni mkuu wa gereza Kwamgumi.
Pawatila imetuwezesha kuweza kutuokoa kutoka kwenye hali duni na kuwa kwenye hali ambayo ya uhakika zaidi, kutokana na miundombinu iliyokuwepo ya maji yanayotiririka mwaka mzima, na hivyo tulikuwa tuna uwezo wa kulima mpunga kwa vipindi vyote.
Kama wilaya ya Korogwe tumeyapokea maelekezo yote na tutaboresha pale ambako ametushauri, lakini ametutia moyo sana kufika kwetu na kuona utekelezaji, na kama hapa alipopongeza sisi tutaongeza zaidi ili tusimwangushe katika sera yake ya kuhakikisha kwamba magereza yanajitegemea.
Katika hatua nyingine, wanafunzi wa mafunzo ya uongozi ngazi ya juu kwa jeshi la magereza kozi namba 1 waliopo KPF Kingolwira leo Julai 14, 2020 wametembelea shule ya mafunzo ya huduma Pangawe inayomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ili kujifunza namna ya kuanzisha na kuboresha miradi ya maendeleo. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, vilevile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na jambo la msingi, usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii ili kupata taarifa zetu katika ukurasa wa Medani TV na ule ukurasa wa Medani TV News Update.